Wito huo umetolewa na meneja wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA mkoa wa Kikodi Kusini Pemba, Ali Mohamed Mbaruk, wakati akiwasilisha mada ya kodi kwa wafanyabiashara katika mafunzo maalum yaliyotolewa kwao na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar na kufanyika huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi kisiwani Pemba. Amesema utoaji wa risiti mbali ya kutimiza jukumu la kisheria pia kunaondosha migogoro kati yao na serikali na wanaowapatia huduma na mamlaka za ukusanyaji wa mapato na kujenga mashirikiano mazuri kwa maendeleo ya taifa.
Ushahidi ndio hii hapa, wajibu wake mmoja mwananchi ni kutoa ushirikiano. Bwana, sijatoa risiti pale, nimekwenda sijapewa risiti. Hii bahati mbaya, kwa sababu tuna watoto wetu wa muhali kidogo, tuna shida kidogo, yaani katika jambo ambalo tuna uzito kidogo ni jambo la kudai risiti. Tunasingizia tunachelewa, tunasingizia nayo kula anasingizia mifumo haifanyi kazi. Imerahisishwa mpaka asitoe kwa internet, yaani bure bure bila hata internet. Bado kuna changamoto ya kudai, lakini na wafanyabiashara hawatoi. Wafanyabiashara hawatoi kwa sababu tayari wanajua nini wanafanya. La tatu, tuelimishane kwa sababu tunatamani sisi kijiji Pemba nzima tuione tunazungumza.
Mkuu wa divisheni ya biashara katika idara ya biashara na masoko Zuena Abdalla Hilali amewataka wafanyabiashara hao kurasimisha biashara zao, kwani hiyo ni njia moja ya kunufaika na fursa mbalimbali.
Lakini na wao mafunzo haya waliopewa wanatakiwa wayatumie kwa ajili ya kustawisha biashara zao na kuzifanya biashara zao hizo kuwa rasmi, ili ziweze kutambulika kisheria, waweze kupata fursa za kifedha, kwa sababu hata hao watu wanaotoa mikopo ya fedha kwa wajasiriamali, kama mtu huko rasmi, huonekani biashara yako inapokwenda, huonekani fedha unatunza vipi za biashara yako, kwa mtu anakuwa sio rahisi kukuamini. Lakini akiona umekaa katika mstari unaotakiwa, una vitu vyako vizuri, una mabuku yako ya kuwekea kumbukumbu za fedha, umepata uelewa vizuri wa kusimamia biashara zako, basi wao ni rahisi kukuwezesha. Ndio maana tuna taasisi tofauti za fedha tunazialika, pamoja na taasisi nyingine zinazoshughulikia biashara kwa ajili ya kuwapa uelewa hawa watu.
Baadhi ya wafanyabiashara walioshiriki mafunzo hayo wameeleza haya baada ya mafunzo hayo kumaliza.
Halafu nimefahamu wajibu wangu ni nini kama mfanyabiashara, kama mjasiriamali. Nimefahamu wajibu wangu ni upi na nimefahamu kipi ambacho nitavunja sheria wakati nikifanya bila kukitekeleza.
Pata zaidi ni kuhusu masuala ya mapato na lakini pia katika masuala ya kulipa kodi, hasa kwa wale ambao wateja zaidi na kwa wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa ambao wanatakiwa walipe kodi, inalazimisha kulipa kodi ili mapato yazidi kuongezeka zaidi na zaidi kwa serikali.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.